Leo napenda tujifunze kosa kubwa sana linalopelekea sabuni hizi za dawa zishindwe kutusaidia. Unakuta una fangasi, una mba, una miwasho na matatizo mengine ya ngozi. Unaenda sehemu unapewa sabuni ya dawa kama hii, alafu unaambiwa bwana, katumie hii sabuni iweze kukusaidia kuondosha hili tatizo lako. Unaenda nyumbani unatumia sabuni, lakini unaona tatizo lako bado linaendelea. Mara nyingi sana sisi watumiaji ndo huwa tunakuwa tunasababisha sabuni hizi kushindwa kutusaidia. Kosa kubwa ambalo huwa tunalifanya ni kwamba tukifika pale nyumbani huwa tunachukua maji, labda tuseme tatizo letu liko hapa, tunachukua maji kama hivi, tunaenda tunaosha vizuri hapo, tunachukua sabuni yetu tunapaka. Baada ya kupakaza kidogo hapo kama hivi. Ukishapakaza dakika hizo hizo unaosha. Kama ni mtu wa kuoga, basi unaenda bafuni unapakaza mwili mzima hiyo sabuni hapo, mwili wako mzima vizuri. Ukishapakaza hapo, dakika hiyo hiyo labda umechukua dodoki umejisugua, alafu unasuuza. Huu ndio mchezo ambao huwa tunafanya. Sasa ukifanya hivi utaona hii sabuni haikufai. Kwa nini isikufae? Kwa sababu huipi muda wa kufanya kazi hapa. Kumbuka hapa kunakuwa kuna wadudu. Hilo eneo ambalo linakusumbua, kama ni usoni, kama ni wapi, kunakuwa kuna wadudu pale. Wale wadudu unatakiwa uandae au utengeneze mazingira washindwe kuishi pale, ndio waondoke. Ndio tafsiri ya kawaida. Kwa hiyo kumbe sasa ukishakuwa na hiyo sabuni yako, nenda kwenye hilo eneo ipakaze. Sasa ukishapakaza, acha hili povu likaukie hapo. Likishakaukia baada ya muda ndio unakuja sasa unasuuza. Na kama ni mwili mzima, umeenda bafuni huko kuoga, baada ya kuoga chukua hili povu jipakaze mwili mzima. Pakaza hili povu mwili mzima, acha likaukie hapo. Ndio hii sabuni utaona mara moja inakufaa. Lakini umeshajipaka hapo mara moja, umejisuuza bila hii sabuni kukaa hapo kwa muda, utaona hii sabuni haikufai. Utabadilisha sabuni na sabuni na sabuni. Kumbe shida ni wewe mtumiaji, unakosea jinsi ya kutumia. Nafikiri leo umeweza kunielewa vizuri. Kwa hiyo kama una shida yoyote ya ngozi na umepewa sabuni, itumie kwa njia hii niliyokuelekeza leo, utaona mambo yamekuwa vizuri sana. Povu hili ndo ujipakaze sehemu yoyote, pakaza vizuri kabisa, acha likaukie hapo, mambo yatakuwa vizuri. Hizi sabuni kwa sasa tunazo nyingi sana ofisini, tunazo za flavor mbalimbali. Kama hii nimeishika hapa, hii ni sabuni ya aloe vera. Nakumbuka tulitengeneza pamoja siku kadhaa zilizopita. Na tunazo aina tofauti tofauti kama unavyoziona hapa kwenye skrini yako. Kwa hiyo utakavyotutajia tatizo lako, tutakushauri kuwa utumie sabuni fulani. Naamini kabisa kwa uwezo wa Mungu tatizo lako utaona limekwenda limekwisha haraka kabisa. Na wengine inawezekana tatizo limeshaenda mbali sana, linawezekana lisitoke kwa kutumia sabuni peke yake. Hivyo utapaswa utumie pia dawa ya kunywa, dawa ya kusafisha damu, ili sasa hii sabuni iweze kuondoa hilo tatizo kwa juu, lakini kwa ndani utakunywa dawa ya kukusaidia kuweza kusafisha damu. Naamini baada ya muda mfupi sana utaona tatizo lako lolote la ngozi limekwisha. Hivyo kama unatamani kupata sabuni hizi kutoka kwetu, unaweza kuwasiliana na sisi. Namba yetu ni 0676 298 270, 0676 298 270. Na kwa wale ambao mko Dar es Salaam, mnaweza mkaja wenyewe ofisini kuchukua hizo sabuni. Tunazo nyingi za kutosha. Naamini kabisa mtaenjoy huko majumbani, matatizo ya ngozi yote yatawaisha. Mpaka wakati mwingine, nawapenda sana, nawatakieni wakati mwema. Karibuni sana hapa Topten TV.